Ya kitu ambacho kinatajwa sana Yanga kutopata matokeo ni kocha wake Pedro Goncalves. Maneno yamekuwa mengi sana, kwa nini atumie wachezaji walioko benchi, wachezaji kukosa yani namna mbinu. Katika hili Issa, wewe unamzungumziaje Pedro?
Mimi kwanza, kama Yanga wataamua kuachana na Pedro Gonçalves sitashangaa kutokana na nature ya aina ya timu zetu za hapa Tanzania. Lakini kwangu mimi naona sidhani kama anastahili kulaumiwa kwa sasa hivi kocha Pedro. Bado ni mapema sana. Na haya majeraha ambayo yuko nayo, kama ingekuwa tu ni timu nyingine ama kocha mwingine, mimi nadhani hata alama tatu angekuwa tayari amekwisha kudondosha. Lakini kwenye michezo mitatu ya mwisho mfululizo anatoka sare sare sare. Kwa aina ya timu zetu, kwa maana ya Simba na Yanga na timu nyingi za Tanzania, namna ambavyo huwa hazipendi kuvumilia makocha wanapokuwa na matokeo mabovu. Kama watakuwa wamemtimua, mimi sitashangaa. Na hii ni kwa sababu mara nyingi sana timu zetu pale linapotokea swala huwa wanatafuta nani anaweza kuwa mbuzi wa kafara, ndiye ambaye wanamtumia na baadaye wanakwenda kumuondosha. Ila kwangu mimi nadhani Pedro angemwachia, ana hiki kipindi cha wiki 2 sasa hivi cha kwenda kujiandaa kwa ajili ya michezo inayokuja. Inawezekana pia baadhi ya wachezaji watarudi ama watarejea kwenye kikosi chake, anaweza pia akaja kufanya vizuri. Lakini kama atakuwa wamemuondosha, maana yake Yanga nahisi kama watakuwa wamefanya, kwangu mimi naona watakuwa wamefanya mapema sana kumuondosha Pedro kwa sasa hivi. Nadhani walistahili wamwache aendelee kukinoa kikosi cha Yanga, lakini kwa nature ya timu zetu, kocha anapokosa matokeo michezo mitatu inakuwa ngumu sana kumuona akiendelea.
Haya, kuna maneno mengi ambayo huwa yanasemwa na mashabiki kuhusiana na wachezaji, hafai, anatumika na vitu kama hivyo. Miongoni mwa wachezaji ambaye hapa katikati alikuwa katika wakati mgumu sana na Elie Mpanzu Kibisawala, lakini inatajwa kuongezwa mkataba wa miaka 2 tena. Pengine kwa viongozi wa Simba wenyewe wao wameona Kibisawala ana kitu ndani yake, lakini kuna mashabiki ambao wamemkataa mno, pengine wanamuona wanamfurahia, labda atatoa assist ama atafunga goli, lakini bado kwenye mioyo yao hajawaingia kisawasawa. Issa, Elie Mpanzu moja kati ya wachezaji ambao huwa wanamhusudu sana, wewe unamzungumziaje?
Elie Mpanzu ni mmoja wa wachezaji wazuri sana, na mimi binafsi nafikiri wakati msimu unaanza Mpanzu alianzia kwa gia ya chini sana, lakini baadaye mwenyewe alikuwa anazungumza na online moja akasema ya kwamba si kila mchezaji ambaye anacheza vibaya watu watakuwa wanajua sababu ni nini. Na Ahmed Ally pia aliweka wazi ya kwamba alikuwa na matatizo ya nje ya uwanja, na sometimes kama unakuwa na matatizo yoyote nje ya uwanja, hata akili haiwezi kukaa vizuri ukaweza kufanya kile ambacho kiko bora zaidi. Lakini mimi kwenye hili nadhani Simba sasa wanaonekana wako serious. Yaani ukisikia Simba ambayo inapaswa kuwa serious ndio inapaswa kufanya vitu hivi ambavyo wanavifanya sasa hivi. Lakini pia naona mafanikio ya klabu ya Simba yapo karibu sasa hivi. Nakwambia hivyo kwa maana mwangalie Rushine Derek, mchezaji ambaye hivi karibuni alikuwa anasema pengine baada ya msimu huu kumalizika angeondoka kwenye klabu yake ya Mamelodi Sundowns kwa kuwa yupo Simba kwa mkopo. Lakini pia Yusuf Kagoma, mchezaji ambaye anafanya vizuri sana, na huyu tena ni Elie Mpanzu. Wote hawa wanaongezewa mkataba kwenye kipindi cha hivi karibuni. Tafsiri yake ni nini? Simba wanawaza mambo ya mbele, nini wanakwenda kukifanya kwenye siku zinazokuja. Unajua, moja ya shida kubwa sana ambayo walikuwa nayo Simba msimu uliopita ni kuwaachia baadhi ya wachezaji wao ambao walikuwa regular starter kwenye kikosi chao cha kwanza. Tunakumbuka kuhusu Mohamed Hussein Zimbwe ambaye aliondoka, tutakumbuka kuhusiana na Che Malone alikuwa akianza pia, tutakumbuka kuhusu Fabrice Luamba Ngoma, Valentine Noma ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakiachwa, wameachwa na bado walikuwa wakipata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo hiki ambacho wanakifanya Simba sasa hivi ndio kitu ambacho wao kitakuja kuwapa mafanikio baadaye. Mimi nadhani sasa Simba wamelijua kosa lao liko wapi na sasa wameanza kufanyia mchakato. Na hiki ambacho wanamsaliza sasa hivi Elie Mpanzu, kwangu mimi najua anakwenda kuwasaidia sana Elie Mpanzu, na naamini wanakwenda kufanya vizuri zaidi kwenye siku zinazokuja.